Usipokuwa na maono hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya. Tunaangalia kitabu chetu cha Mithali 29:18, neno la Mungu linasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo usipokuwa na maono hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya. Kwa hiyo kitabu hicho kinasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maono ni kitu ambacho kinawezesha maisha yako uweze kufikia hatima yako. Kwa hiyo tukitaka tupate uzee mzuri uzeeni, tuangalie kwanza ujana wetu tumeuandaaje. Just imagine muda huu unajichanganya mambo mengi sana, muda huu unashindwa kufanya kile kitu ambacho unahitaji ukifanye kwa wakati. Kujitambua ni hali ya kufanya mabadiliko. Kwanza upange muda wako, sema kwa siku ya leo inatakiwa nifanye kitu fulani, kitu fulani ambacho kinafurahisha Mungu. Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo Mungu akikuleta hukumuni, wewe kama kijana utakwenda kufanya kitu gani? Na maono yako duniani ilikuwa ni kitu gani, au ulikuwa unataka kufanya kitu gani katika maisha yako? Na nini sasa hasa ambacho kisababisha mpaka uendelee kuishi? Just imagine Mungu akikuja sasa hivi akuulize swali, mwanangu, niambie vitu vitatu ambavyo vinaweza kusababisha labda nisikutoe duniani. Utamwambia kitu gani wewe kama mtu wa Mungu na utajibu kitu gani? Biblia inasema kwamba kila mti usiozaa matunda utakatwa. Kwa maana hiyo wewe kama mti ambao unazaa matunda wasikukate, ni lazima uweze kujitambua, ujielewe na uwe na malengo sahihi katika maisha yako. Asante kwa sababu endelea kutufuatilia, na mshukuru Mungu kwa sababu ujumbe huu utakubadilisha na Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa utukufu wake.